Roho Mtakatifu hakuonyesha ile certified copy. Yeye kama certified copy hakuonekana yeye kama muhuri juu ya wale watu. Kwa maana ni kwamba yale yote walikuwa wakiyafanya, hata kama walikuwa wanaita jina la Yesu, lakini hawakuwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hakuwa mtendaji mkuu katika haya. Kwa hiyo katika maisha yako, ndio maana nikasema kama kuna kitu ambacho mwanadamu anakihitaji hapa duniani, mtu yeyote aliyeokoka anamhitaji Roho Mtakatifu. Kwa sababu bila yeye pale kwenye mlango hatuingii. Ninamhitaji yeye kuliko kitu chengine kiwacho chochote. Chochote. Lakini utashangaa kanisa leo linakimbia huku na huku linatafuta pesa. Na kwenda kuombewa nipate pesa, na kwenda kuombewa nipate nyumba, na kwenda kuombewa nipate mume, na kwenda kuombewa nipate, yote ni mema, maana ni ya kwetu ya kuishi nayo hapa duniani. Lakini Roho Mtakatifu ni zaidi ya mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni zaidi ya mema, kwa sababu kazi yake, hata hayo ambayo nitakao kuwa nahangaika nayo, nikimpata yeye nitatulia na vitanijilia. Maana si amesema katika Kumbukumbu sura ya 28, utakapoisikia sauti yangu, utakapotii, utakapofanya kwa bidii, baraka hizo zitakufuata. Alafu zitakwenda ziku overtake, zikutangulie mbele. Kwa maana yake nini zitakutangulia mbele? Wewe utafanyika kuwa mbaraka kama mfereji, kwamba Mungu ataanza kumimina kwako, wewe ndio utakuwa unasambaza, wewe ndio utakuwa unafanyika baraka kwa watu wengine, wewe ndio utakayekuwa unatoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo kanisa tumekuwa ni omba omba. Iko wapi neno la Mungu liko wapi katika udhihirisho wake katika maisha yetu? Na ndio maana, kwa sababu gani? Kwa sababu tumeacha yale yaliyo ya msingi. Tumeacha yale ambayo yanatupasa sisi kuyafuatilia. Tumeacha kile ambacho tunatakiwa kuwa nacho. Tunashughulika na vitu vingine. Na yote hayo tunayoyatafuta ni kwa ajili ya kuangamia kwetu. Kwa ajili ya kuangamia kwetu. Ndio maana Biblia ikasema kwamba itamfaidi nini mtu akapata ulimwengu mzima akapata hasara ya nafsi yake. Ili upate faida ya nafsi yako unamhitaji Roho Mtakatifu. Kupata ulimwengu mzima nahitaji nguvu ambazo Mungu amenipa nifanye kazi nipate pesa. Lakini kwa kuingia mbinguni namhitaji Roho Mtakatifu, haihitaji nguvu yangu, maana sina uwezo. Tunahitaji kufanya mazoezi ya kuishi maisha matakatifu ili Bwana aweze kuonekana katika maisha yetu. Haleluya. Nimalizie. Nimalizie. Anasema mstari ule wa 9, anasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Haya maneno yanamthibitisha Kristo Yesu, yanamthibitisha Mungu katika utakatifu wake. Kila aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Yeye ndo amesema hapa, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kwa nini? Kwa sababu uzao wa Mungu wakaa ndani ya mtu huyo. Roho Mungu hawezi kukaa ndani yako alafu ndani yako akakaa tena pepo mchafu. Haiwezekani. Kwa sababu hao watu wawili hao hawawezi kukaa mahali pamoja hata siku moja. Hata siku moja haiwezekani. Kwa hiyo sasa haiwezekani pepo mchafu akakaa ndani yangu alafu at the same time Roho Mtakatifu akaja akakaa ndani yangu. Anasema hao walio wa Mungu hawatendi dhambi kwa sababu uzao wake Mungu unakaa ndani yao. Je, uzao wake Mungu unakaa ndani yetu? Unakaa ndani yangu? Hiyo unaweza ukaenda kuitafuta wewe mwenyewe nyumbani. Ukaitafuta, ukaifanyia homework na tuweze kuomba nayo pia hapa kabla hujaenda. Anasema kwa sababu wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Mungu hazai kiovu, Mungu hazai kinyonge, na ndio maana akasema hakuna kinyonge kitakachoingia katika ufalme wa Mungu, kwa sababu yeye hajaachilia kinyonge. Yesu Kristo alipokuja hapa duniani alileta ukamilifu wa Mungu juu ya mwanadamu. Na niliwafundisha nikawaambia kwamba Mungu hamjui mtu dhaifu. Yeye hajui kama kuna mtu aliye dhaifu, hasa kwa kanisa. Anajua wote walio dhaifu ni wale ambao hawajaokoka, ndio maana wanamhitaji Yesu ili wakamilishwe. Lakini mtu uliyeokoka hajui yeye kama wewe ni dhaifu, kwa sababu ukisema wewe ni dhaifu kwa sababu na huku umeokoka, ina maana kwamba Yesu hajakamilisha kazi yake katika maisha yako. Kazi ya msalaba haijafanyika ndani yako. Ule ukombozi ambaye Yesu alifanya haujafanyika ndani yako. Sasa unaweza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo kanisa tunashindwa kueleweka hata mbele ya shetani mwenyewe. Hatuelewi. Tunashindwa kutuelewa kabisa. Kwa sababu wale watoto wake yeye Ibilisi wanamjua baba yao. Tena wanamjua vizuri sana. Na wanamsifia baba yao. Na wanasimama na confidence, Juu ya baba yao kwa sababu wanamjua. Lakini sisi kanisa tumekosa confidence juu ya baba yetu. Tunasema sisi ni dhaifu. Mungu hajui mtu dhaifu, kwa sababu Yesu alikuja kuwakamilisha watu, kuondoa watu kwenye udhaifu ule wa dhambi. Kwa sababu ukizungumza udhaifu ni dhambi. Yaani ile dhambi ambayo inayokaa ndani ya mtu ndio inamfanya mtu anakuwa dhaifu. Sasa Yesu alikuja kuiondoa hiyo ili tuweze kuishi katika ukamilifu. Na ndio maana niliwaambia nikasema kwamba hajui mtu dhaifu kwa sababu ya hiyo. Na wewe ukienda ukimwambia kwamba mimi sasa nilikuwa hivi, si ndio kwa sababu ikawa hivi, ndio kwa sababu ikawa hivi, akasema lakini mbona Yesu mimi nilimaliza kazi msalabani. Wewe ulikuwa wapi? Hukusoma? Ulikuwa wapi? Mimi mbona nilimaliza kazi msalabani? Atakufungulia pale anasema, si hapo unaona kwenye Yohana hii imesema imekwisha. Nilisema imeisha. Sasa wewe hao uliyatoa wapi ukayabeba? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunayo hapa yale ambayo yeye anayasimamia, na tunayo hapa yale ambayo shetani anayachukua kutupiga nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa kukaa kulisoma neno, kukaa vizuri na Kristo Yesu ili tuweze kuishi katika, yani kwamba hivi hatuna nguvu sisi, lakini yeye ndio nguvu yetu. Hatuna uwezo, lakini yeye ndio uwezo wetu. Kwamba mimi ndio Biblia inasema katika Wafilipi kwamba nitayaweza yote kwake yeye anitiaye nguvu. Kwa sababu yeye ndio nguvu yangu. Kwa hiyo ili niweze kumshinda shetani, ndio maana nasema namhitaji Roho Mtakatifu. Namhitaji Yesu katika ukamilifu wake ndani yangu. Na ili akae katika ukamilifu wake ndani yangu, hahitaji niwe bondia, hahitaji nifanye chochote. Inahitaji kuyaishi maisha matakatifu, kuyafanyia uzoezi maisha yaliyo matakatifu. Ishi katika utakaso. Kila siku itapo leo niliwafundisha. Wachaneni na mtu asije akakudanganya kwamba wewe umeshaokoka kwa hiyo ni basi. Sikiliza nikwambie, watu wako kule chini kuzimu wanasubiri kwenda jehanamu na hawana hiyo nafasi tena. Wewe uliyepewa neema ya kuishi kila itapo leo, kwa mawazo mabaya ambayo unawaza, unahitaji kumwambia Bwana akutakase. Kwa maisha ambayo unaishi, unaona tunatakasika katika njia nyingi. Tunajisika katika njia nyingi. Unaweza ukapita kijana unapita zako umekaa mahali, anawapitia msichana kavaa nguo iko hapa, unanajisika. Ama unapita mahali masikio yanasikia maneno mpaka unasikia masikio yanawasha, unasikia mtu anatukana matusi ya nguoni, umenajisika. Alafu mtu anakuambia kwamba ukishaokoka ni basi tu. Hiyo natakiwa kwenda kujitakasa, kwa sababu tayari umeingiziwa nini? Unajisi. Kwa sababu imepenya malango ya kuzimu matano, ulisikia imepenya kupitia lango hilo. Kuzimu imepenya kaingia ndani yako kupitia maneno uliyoyasikia. Kuzimu imepenya kaingia ndani yako kupitia macho uliyoona. Haleluya. Ehe. Na sasa hivi niliwaambia, sijui ni hapa niliwaambia, sijui ni wapi. Nikasema hizi. Mimi sisemi kwamba hizi nini hizi. Hii mambo ya media kwamba ni za shetani. Mimi sitasema hata kama ni za kwake atajua mwenyewe, sisi tunazitumia kwa injili. Kwa hiyo mimi hainihusu. Lakini ninachotaka kusema mimi ni kitu hiki. Nataka kusema hivi. Leo hii ukienda kwenye simu, ni vile tu kwamba hapa sasa hii simu haina nini. Ningekufungulia, nimeweka Biblia kwenye simu ile nyingine. Nikitaka kuingia kwenye Biblia ninaandikwa natafuta, nikikliki tu pale kwanza wataniletea msichana ama wataniletea mvulana, sio anafanya nini? Sio wanakulazimisha kwa muda wa sekunde kadhaa lazima utazame. Hata ukafanya nini huwezi kutoa kwa sababu kuna mduara uko pale, lazima uende wenyewe mpaka ikaweke X kwamba lazima utazame. Kweli uongo? Aha. Sasa huyo shetani unamkwepea wapi? Unaishi maisha ya kujitakasa. Kwa sababu ameweka. Ukipita hata uko barabarani unashangaa billboard kubwa, matangazo pale. Mtu anatangaza oil ya gari, anaweka picha msichana amevaa kaptula fupi amesimama hivi. Sasa hiyo oil ya gari na msichana aliyesimama hivi ina nini? Inahusiana nini? Yote hiyo wanatangaza nini? Macho yako yana Mimi sio kama kuna mtu ananielewa hapa. Kila kitu kiko waziwazi. Kwa hiyo mtu asije akakudanganya. Maisha ya kujitakasa lazima tuishi nao sisi tuliokoka. Unaweza ukatoka tu hapa kwenye ibada, ukafika tu pale barabarani tayari ukachafuliwa. Ukasikia tu mtu anatukana, sijui nini mama anatukana matusi ya nguoni. Maanake wapo barabarani, ni watu wapo wanaishi, huwezi kusema kwamba ondokeni. Na Yesu akasema mimi siwaombee waondoke duniani, lakini naomba uwalinde na yule mwovu. Kwa hiyo tunalindwa na yule mwovu kwa njia ya utakaso. Tunatakaswa kwa damu yake takatifu. Kwa hiyo unapoomba utakaso, Bwana Yesu, nimeona macho yangu, nimeona na mimi ni mwanadamu, mwili wangu umesisimka, naomba Bwana Yesu nitakase kwa damu yako takatifu, nioshe, safisha vazi langu la wokovu tena ili liwe safi. Huyo unaendelea tena mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndio maisha tunatakiwa kuishi nayo sisi kama kanisa. Kwa hiyo nikimaliza kwenye ile andiko, anasema mstari huu wa mwisho ya kwamba mstari wa 10, katika hili tunaona amesema mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani yake. Anasema katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri. Hapo anaposema watu hawatendi dhambi kwa sababu uzao wa Mungu unakaa ndani yao, ni kwamba usipotumia nafasi ya kujitakasa, ni mbegu tayari imekaa ndani yako. Naomba hiyo niitolee tahadhari. Ni mbegu iliyoingia kupitia masikio, mlango wa kuzimu, ama kupitia macho. Niliwaambia kwamba hii retina, hii gololi hii ni kamera. Si mnaziona kamera zote zina zile round? Ndo picha imepigwa pale, inaingia. Kuna siku shetani atakuja kuiretrieve, atakuja kuitoa. Utakaa tu siku moja utaanza kuacha. Kale kasichana nikawa nakuona kanapita hapo kakienda hivi. Kamevaa nguo fupi. Atasema aha, nimeshamletea tena. Inafutika. Unasema shindwa shetani, shindwa shetani. Unakaa baada ya miezi kadhaa analeta tena. Unakaa baada ya miezi kadhaa anamleta aliye hai sasa, mwanadamu kabisa, mwanamke. Umetoka unakutana na mwingine unasema sasa wewe utabaki kusema sasa hii dunia jamani imeisha. Hii dunia imeisha, lakini unaona, unatazama, vinaumbika tu ndani yako, vinaumbika ndani yako. Kuna siku utakuja kujikuta huko na msichana mahali mkiyafanya mnayoyafanya. Lakini ilianzia wapi? Ilianzia pale. Lakini unapoenda ukijitakasa, mbali na kukemea, ukitakasa, umeondoa kile kitu na unakifuta. Unasema nakifuta, unakifuta kwenye kumbukumbu yangu ya moyoni ifutike, kumbukumbu ya mawazo yangu ifutike, kumbukumbu ya hisia zangu ifutike, na kwenye kumbukumbu ya nia ya moyo wangu ifutike, kwamba hata siku moja nia yangu isije ikaamshwa na kile nilichokiona, hata siku moja hisia zangu sije zikaamshwa na kile nilichokiona, hata siku moja moyo wangu usije ukakumbuka, kumbukumbu yangu ya ufahamu wangu ya akili yangu isije ikakumbuka kile kitu. Na inapita, inasafi. Unapoomba ndipo inafutika, inaenda moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana usipofanya hivyo kuna siku itarudi. Vitarudi tu na vitarudishwa kwa namna fulani. Na ndio ile mtu anasema kwamba kwani nani ananiona Bwana? Mimi sikimaliza nitatubu tu. Neema ya Mungu itutoshe. Haleluya. Kwa hiyo mstari wa mwisho anasema katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi ni nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Maana hii ndiyo habari mlioisikia tangu mwanzo, kwamba tupendane sisi kwa sisi, na si kama Kaini alivyokuwa na yule mwovu akamuua ndugu yake. Naye alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ndugu yake yalikuwa ya haki. Umeona eh? Kwa hiyo tunapojifunza ama tunapofanya mazoezi ya kuishi maisha matakatifu, ni kwamba tunaishi katika matendo yaliyo ya haki. Hayo ndiyo mazoezi, kwamba huwezi kuishi kwenye matendo yasiyo haki ukasema unafanya mazoezi ya kuishi katika utakatifu. Kwa hiyo unaishi katika matendo yaliyo haki, na wakati wote ukiona kuna ushindani ndani yako ya kuhusu kitu fulani, yani unataka kufanya kitu kizuri cha Mungu, unaona kwamba unazuilika, lazimisha kile kilicho chema, ukifanya utakuwa umetenda haki. Na unapokuwa umetenda haki, wazungu wanasema ume break the ice, umevunja ile barafu iliyokuwa imesimama hapo mbele imekuzuilia. Kwa hiyo unakuta kwamba kesho utaweza kufanya kwa urahisi. Ndio namna ya kufanyia mazoezi. Unapoona ule ushindani na ugumu wowote, wewe just break the ice. Vunja hiyo barafu, utokeze upande wa pili. Utaanza kuona sasa unaanza kuweza kufanya kuishi vizuri. Kaini aliambiwa na Mungu. Mungu alimuona kilichokuwa ndani yake, lakini ndugu yake hakuona. Kaambia, wewe Kaini, mbona umeghadhabika sana? Mbona uso wako umekunjamana sana? Kwani ukitenda haki, ukitenda mema, hautapata kibali? Umeona? Ili tupate kibali kwa Mungu, tunahitaji kutenda haki, na kutenda haki kwatokana na mazoezi ya kuishi maisha matakatifu. Hakuna haki inayotendwa nje ya haya, kwa sababu haki yoyote inayotendwa ni kwa ajili ya kutuingiza kwenye utakatifu. Na katika utakatifu huo, ili Mungu aweze kujidhihirisha katika maisha yetu na sisi tuweze kuwa na nafasi siku ile ya mwisho. Haleluya. Simame. Bwana hu sehemu yangu, rafiki yangu wewe. Haleluya, Safari yangu tatembea na pamoja, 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 pamoja nawe katika safari yangu tatembea na wewe, niongoze safari mbele unichukue mlangoni, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, niongoze safari mbele unichukue mlangoni, mlango. Oh, haleluya Baba, niingie na pamoja, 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 pamoja na mlangoni mwa mbinguni niingie na pamoja, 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 pamoja. Yesu, na utamani mwaliko wako na malaika unapokuja kutuchukua Bwana, asipotee hata mmoja aliyoko mahali hapa Bwana. Oh, sote ukatupe nafasi ya kupokea. Pamoja, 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 niingie mlango ni mwa mbinguni, niingie pamoja, pamoja, na wewe mlango ni mwa mbinguni niingie na we pamoja, pamoja. Bwana Yesu, naomba ukaniingize Bwana, pamoja nawe ukaniingize pale Bwana. Njia hiyo najua siwezi kuingia peke yangu, maana umesema mlango huo ni mwembamba, ukasema njia imesonga, nani awezaye kupita hapo pasipo wewe? Roho Mtakatifu tupitishe, Roho Mtakatifu tupitishe, tupitishe Roho Mtakatifu katika njia hiyo, njia iliyosonga, iliyojaa miiba. Wengi wamekimbia njia hiyo kwa sababu ya kuogopa miiba, lakini Bwana tuwezeshe kupita mahali hapo. Tupe ujasiri wa kutokuogopa kupita katika njia hiyo. Tupe ujasiri wa kuweza kuvuka katika njia hiyo, ili tuweze kukutana na lile lango, lango la uzima, lango lile ambalo umetuwekea, ambalo tuweze kufika katika ufalme wako, lango ambaye ni wewe mwenyewe Bwana, lango ambaye ni wewe mwenyewe uliyesema katika Yohana sura ile ya 14 mstari wa 6 kwamba wewe ndiwe njia, kweli na uzima, na mtu haingii katika njia, katika mji ule pasipo wewe kumuingiza. Leo hii Bwana, kwa ukiri wa vinywa vyetu twatamani wewe uliye lango ukatupenyeze mahali hapo. Roho Mtakatifu, hatuwezi peke yetu. Tumeona jinsi ambavyo maisha yalivyo hapa duniani. Kila kona unaopita, kila hatua unaokanyaga, kuna kunajisika ndani yake. Hatuwezi peke yetu, hatuwezi peke yetu. Roho Mtakatifu, ninakusihi usikae mbali nasi. Kaa ndani yetu, kaa ndani yetu, ukatusaidie. Na zaidi ya yote Bwana, yamkini tulikufukuza, yamkini tulikukataa, yamkini tulikudharau, yamkini uliposema nasi hatukukusikiliza, yamkini ulipotaka kutuongoza tulikataa, yamkini ulipotaka kuturejesha tulikataa, yamkini ulipotuonyesha njia pia tulikataa, yamkini Roho Mtakatifu ulipokuwa unaturudisha katika njia salama tukakataa. Lakini leo tumesikia neno lako, leo tumeona utendaji wako, Tunaomba katika zile huduma zako tano, Roho Mtakatifu kazitimilishe katika maisha yetu, maana pasipo wewe kutuongoza hatuwezi. Ulisema katika Zaburi 32 Bwana, katika mstari ule wa 8 ya kwamba utatuongoza, utatupeleka katika njia hiyo, na jicho lako likitutazama, na utatufundisha. Basi na ukatufundishe Roho Mtakatifu, tufundishe, tufundishe katika maisha yetu. Hatuna tunachojua wala hatuwezi kujua pasipo wewe kutufundisha. Tusaidie, maana hatuwezi. Sisi ni dhaifu, mioyo yetu ni dhaifu, nguvu zetu ni dhaifu, hatuna uwezo, hatuwezi, hatujui namna ya kufanya. Tunahitaji msaada wako Roho Mtakatifu, tunahitaji msaada wako Roho Mtakatifu. Tusaidie. Dunia hii imetuchosha, dunia hii imekamata watu, dunia hii imechanganya watu, dunia hii imeleta confusion katika maisha yetu. Hata mambo mengine hatujui namna gani ya kutoka huko, hatujui namna gani ya jinsi ya kuishi, hatujui. Kila kukicha kuna mambo mapya, lakini wewe Roho Mtakatifu unaweza. Unaweza kutupeleka salama, unaweza kutuvusha salama, unaweza kutuondoa kwenye dimbwi la uharibifu ambao liko tayari kwa ajili ya kuangamiza watu. Unaweza ukatusogeza mbali na dimbwi hilo.
Yes.
Unaweza ukatutoa katika bahari hiyo. Unaweza ukatutoa katika mto huo. Unaweza ukatuokoa na kututoa mahali hapo na ukatusimamisha ng'ambo ya pili tukitazama. Na Bwana Yesu, neema yako ikatutoshe. Roho Mtakatifu, tunahitaji ushauri wako.
Yes.
Ushauri wako katika kila hatua tunaopiga katika dunia hii, kila hatua tunaopiga katika mienendo yetu, kila hatua tunaopiga katika maisha yetu, katika maamuzi yetu, tunahitaji ushauri wako. Tumekuwa tukijishauri wenyewe, tumekuwa tukienda wenyewe, tukifanya pasipo kufikiri, tukifanya pasipo kutazama, tukifanya pasipo kukuuliza, na mara nyingi tumejikwaa, mara nyingi tumeanguka. Lakini wacha basi neno lako liloleta kwetu leo likawe msaada kwetu leo, na ushauri wako ukaanze kutenda kazi kwetu leo. Kuanzia leo, Roho Mtakatifu, ninaomba usituache tukaangamia. Njia yote tunayoiendea isiyo nzuri, tunaomba Roho Mtakatifu ukatushauri, ukatushauri namna ya kutoka hapo na namna ya kuenenda, ukatushauri jinsi ya kupita katika njia ya Bwana, ukatushauri jinsi ya kuishi katika njia ya Bwana, ukatushauri jinsi ya kuyapita mapito yaliyo salama. Maana ulisema katika Isaya sura ya 35 mstari ule wa 8 na 10 ya kwamba japo tutaonekana sisi ni wajinga katika njia hiyo inayoonekana nyembamba, hatutaangamia wala hatutapotea. Na ni kwa jinsi hiyo Bwana, watu wengi walidhania hivyo, lakini leo Bwana umesema nasi, basi tusaidie na utuhekimishe namna ya kuishi katika ushauri wako, namna ya kutembea. Tunahitaji faraja yako katika kila hatua tunaokwenda naye, maana milima ni mengi, mabonde ni mengi, njia ambazo zimesonga ni nyingi, miiba ni mingi. Bwana Yesu, tunahitaji neema yako. Roho Mtakatifu, tunahitaji faraja yako, ukatupitisha salama mahali ambapo pameparuzika katika maisha yetu, mahali ambapo pameinuka katika maisha yetu, panapo kilima cha kupanda. Roho Mtakatifu ukatubebe, ukatupandishe, ukatubebe, ukatupandishe, na hata tunaposhuka ukatushushe kwa nguvu zako na kwa utaratibu wako, ili tusikimbie tukaangukia pua. Maana mara nyingi tumekimbizana tulipoona mteremko na tukaangukia pua. Ndiposa hata watoto wako tukapokea na mali za shetani, tukadanganyika, tukahudumiwa na shetani, tukadanganyika, tukachukua mali za shetani, tukadanganyika, tukachukua fedha za shetani pasipo kujua, kwa sababu tuliona ni mteremko, tukaangukia pua. Roho Mtakatifu, tushike kwa mikono yako, tushike kwa mikono yako, ukatushushe salama, tukafike salama. Neema yako ikatoshe katika maisha yetu. Ninachokusihi ni kwamba kila mmoja aliyoko mahali hapa asipotee, kila mmoja aliyoko mahali hapa asipotee. Roho Mtakatifu, katika huduma zako naomba Baba ukaziachilie sasa, zikaanze kutenda kazi ndani yetu kwa jinsi ya ufahamu wetu na jinsi tulivyo, katika jinsi tulivyo, katika mahali tulipofikia, katika utashi wa mioyo yetu na katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu wangu na Baba yangu, twajiweka wakfu mikononi mwako, nikisihi sasa rehema zako zikaachiliwe kwa ajili yetu na njia yako iliyo salama ikatufikilie. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen.